Anayekadiriwa kuwa na umri usiozidi siku 1 amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hospitalini baada ya kuokotwa akiwa ametupwa mtaroni katika mtaa wa Mpemba, kata ya Mpemba, katika kijiji cha Tunduma mkoani Songwe. Balozi wa mtaa huo Amani Kandonga amethibitisha kuokotwa kwa mtoto huyo huku akilaani watu wanaofanya matukio ya kuzaa watoto na kuwatupa.
Mimi kwa majina naitwa Amani Kandonga, ni balozi wa shina namba 8 mtaa wa Mpemba. Watoto wa shule kwanza walianzia hapa kwenye eneo hili la tukio. Akina mama hao ambao walikuwa karibu walisogea kwenye tukio kuangalia, wakakuta ni mtoto. Basi walianza kuchukua hatua na kunitafuta kwenye simu. Kwa hiyo walinifuata kwa mguu. Nilipofika hapa nikakuta wamechukua hatua za awali kumpeleka mtoto hospitalini. Lakini bahati nzuri huyu jirani akatuambia kwamba ni mfanyakazi wake ambaye alikuwepo hapa ndiye ambaye alitupa huyo mtoto. Na mpaka masaa haya ambayo tunazungumza yupo kituo cha polisi anaendelea kuhojiwa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma, Dr. Erasto Ruvanda, amekiri kupokea kichanga hicho kikiwa kimepigwa na baridi kutokana na kukaa muda mrefu katika mtaro, jambo lililosababisha kifo chake wakati kikipatiwa matibabu. Mungu ailaze roho ya mtoto huyo mahali pema peponi. Amina.
The Bantu, The Bantu.